Tumeambiwa mwishoni mwa mwezi wa 10 ndipo sasa wale wenyeviti wa mitaa ambao wako saizi na wale watu wengine ambao wanaongoza pamoja nao muda wao wa kutawala utakwisha. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa na wananchi tulioko katika nyadhifa kwa sasa ambao bado tunaendelea kuhudumu, tunapenda kutoa wito, na mimi binafsi napenda kutoa wito kwa Watanzania wote, lakini katika eneo hili mimi nikiwa mwakilishi wa Wanabukoba, basi nitoe wito kwa Wanabukoba kwamba wafuatilie zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, maana kauli mbiu inasema ni haki yako na ushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na faida za kushiriki katika uchaguzi wowote ule ni kuchagua viongozi ambao utawawajibisha kwa kile ambacho walikuahidi. Sasa unapokuwa hujamchagua, ile nguvu na moyo wa kumlalamikia, wa kumshukuru, wa kumpongeza, wa kumsukuma, wa kumwajibisha ili afanye yale ambayo mlikubaliana unapungua kwa asilimia kubwa. Na pengine ndio tunaanza kulalamika kwamba walimchagua kiongozi mbaya, hawakumchagua kiongozi anayefaa. Unaona anafanya mambo ambayo sio sahihi kwa sababu wewe hukushiriki. Kwa hiyo mimi ni washawishi, ni waombe, ni wasii ndugu zangu wote hapa kwetu Bukoba mjini, wale ambao wanakidhi vigezo, kwanza wajitokeze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa wajitokeze kwa namna mbili. Moja, wajitokeze kugombea kwenye nafasi mbalimbali. Uchaguzi huu sio wa wanaume, sio wa wanawake, sio wa kina nani. Masharti yaliyowekwa na sheria kwa kadri ambayo tutaendelea kutaarifiwa na kupewa taarifa mbalimbali, wale wote wenye vigezo ambavyo vinastahiki kwa mtu kugombea wajitokeze kuchukua fomu ili tuweze kuwa tuna ushindani mzuri kwa wagombea na hatimaye tuweze kupata viongozi wazuri. Kwa hiyo ushiriki wa kwanza uwe namna hiyo. Vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi katika maeneo haya, lakini pia jinsia ya kike kwa maana ya wadada na wanawake wajitokeze kwa wingi katika maeneo haya ili tuwe tuna ushindani mzuri kwenye jamii wa kupata viongozi ambao wanatoka kwenye makundi mbalimbali kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sehemu ya pili ambapo napenda kutoa ushauri wangu, msisitizo kushiriki ni katika kwenda kupiga kura. Kwa hiyo utakapokuwa kwenye kujiandikisha, tushiriki kwenye kujiandikisha ili sasa muda wa kupiga kura utakapofika twende tukapige kura tarehe 27 Novemba, tuchague viongozi ambao watatufaa na kutusaidia katika kuleta maendeleo. Mwenyekiti wa mtaa ndiyo kiongozi wa chini kabisa kwenye ngazi za utawala ambazo anajua mahitaji ya wananchi, anayaona kila siku na kila mara, na yuko kwenye nafasi nzuri ya kuyatafsiri kwa lugha ambayo wao wanaelewa kirahisi zaidi. Kwa hiyo ukiwa na mwenyekiti wa mtaa mzuri, mmemchagua kwa upendo, mnashirikiana naye, matatizo, mahitaji, changamoto mlizonazo anazibeba vizuri zaidi kuzipeleka kwenye ngazi zinazofuata. Azipeleke kwa diwani, diwani aziweze kuzitatua zile anazoweza, ambazo hatoweza apeleke kwenye ngazi ya jimbo au wilaya. Na mimi kama mbunge, zile ambazo naweza kutatua kama mimi nitatue kwa kushirikiana na wenzangu, zile ambazo na mimi siwezi, na mimi nipeleke kwenye ngazi za juu ambako ni kwa rais na kwa tuliye naye sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunaamini tutaendelea kuwa naye katika kipindi kijacho. Kwa hiyo tumpatie watu wa kumsaidia kufanya naye kazi kwa hiyo miaka 5 ambayo inakuja huko mbele.
Jina langu naitwa Norbert Joseph Mwijage, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu manispaa Bukoba. Leo tumeshiriki katika tangazo ambalo msimamizi wa uchaguzi Mheshimiwa Jacob Mkwela Mkurugenzi, tumealikwa pamoja na makundi mengine, lakini kwa kuzingatia umuhimu wake watu wenye ulemavu kushiriki kama sehemu ya makundi maalum. Na kabla niweka vizuri Mheshimiwa mtangazaji, sisi ni watu wenye mahitaji maalum, sio makundi maalum. Kwa kumaanisha kwamba makundi maalum ni pamoja na wazee, wajawazito, wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo tunaposema watu wenye mahitaji maalum, tunamaanisha watu wenye ulemavu kulingana na aina za ulemavu wao. Mimi kama kiongozi wao nimewakilisha makundi matano: chama cha viziwi, chama cha wenye ulemavu wa ngozi au albino, chama cha ulemavu wa viungo, walemavu wa akili ambao ni TAM, na chama cha viziwi TLB, chama cha watu wasioona Tanzania. Tumefurahi kwanza kuzingatia kwamba hili kundi na lenyewe limepata kushiriki tangazo ambalo kwa mujibu wa sheria ni kabla ya siku 62, ambavyo sisi leo tumejumuika pamoja kushiriki katika tukio hili la tangazo ambalo mheshimiwa amelitangazia msimamizi wa uchaguzi. Kwanza, watu wenye ulemavu wana utayari wa kushiriki katika tukio hili kwa furaha kubwa sana, kwani Wapo ambao wamewahi kuthubutu kulingana na uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita mwaka 2019. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mgombea wa serikali ya mtaa kwenye nafasi ya ujumbe wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo naamini kwamba watu wenye ulemavu wenzangu watakapopata taarifa hizi, maana na mimi nimekuja kuwawakilisha, tunaenda kuhimizana, kushauriana, kuelekeza kulingana na ratiba iliyotolewa ya matukio kuanzia kama ilivyopokea ratiba mpaka tarehe ya uchaguzi ambayo tunaamini tarehe 27 mwezi wa 11 ndio utakuwa tukio la uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia tumeambiwa kwamba kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 kwani tukio la pekee la kuendelea kujiorodhesha kwenye daftari la mkazi ambayo itakuwa inawezesha kila mtu kushiriki uchaguzi bila kuhangaika, na kwamba kutakuwa na zoezi la kubadilika majina, kwamba majina ya watu walioshiriki kuandikishwa kwenye daftari la mkazi sasa yatahakikiwa kwamba ni kweli, ili kuondoa usumbufu wakati wa kupiga kura.
Pengine sasa wewe kama mtu mwenye ulemavu lakini pia wewe ni kiongozi, ungetamani nini kifanyike?
Na sauti.
Ungetamani nini kifanyike kwenye uchaguzi huu ili kutoa fursa kwenu walemavu kuweza kushiriki uchaguzi kikamilifu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kitu cha kwanza, watu wenye ulemavu kwanza wakijitokeza wapewe kipaumbele, kwa sababu kuna kitu ambacho jamii haijakielewa, kuamini kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza kuwa kiongozi, kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa au kuwa mwenyekiti wa mtaa. Na nitamani sana kwamba kwanza wanaotoa fomu wakubali kwamba habari zitoke zikiwa ni za kirafiki, kwa sababu kwanza tunaamini kwamba hata fomu zenyewe hazikuandikwa kwa maandishi rafiki, kwa mfano kama nukta nundu. Hata naona hata lile tangazo lilipokea halikuandikwa kwa maandishi ya nukta nundu, na uwezekano wa kuandika kwa maandishi ya nukta nundu huko. Kwa hiyo tungeomba kwamba hizi fomu zinazoenda kutolewa, hata kama hakutakosekana kuziandaa sasa hivi, basi iwepo njia ya ushirikishwaji ili kwamba hizo fomu zije katika mfumo rafiki, kama tulivyowahi kuandaa ballot paper ambayo mtu mwenye ulemavu asiyeona alikuwa anaweza kumpigia kura mtu bila kumtegemea mtu mwingine. Kwa hiyo tunaomba Tume ya Uchaguzi ilifanyie marekebisho ili siku nyingine sasa fomu zije zikiwa rafiki. Lakini pia wale wanaotoa fomu waamini kwamba mtu asiyeona anapotumia dole gumba haimaanishi kwamba hajui kusoma na kuandika, kwani kwa kuwa hata vitambulisho vya mpiga kura na NIDA vyote watu wanasaini kwa dole gumba kama sehemu ya kudhibitisha kama mtu ni muhusika. Kwa hiyo kuna changamoto, tukienda kuchukua fomu tunaambia huwezi kutumia kalamu, wanatuuliza hivyo. Kumbe mtu asiyeona dole gumba anayotumia ni sehemu ya sahihi kabisa tena ya uhakika ambayo si ya kubabaisha.
Asante.
Wa pesa na wenye viti wa mitaa, kwa sababu kama hasa na viwango vipo. Kama unaomba barua ya kwenda kumdhamini mtu polisi, lazima unatoza shilingi 5,000. Kama unadai mtu mahakamani, unaenda kupeleka barua kwa mwenyekiti ili ile samasi yako ifike kwa muhusika, unatoza shilingi 5,000. Unakuta unadai shilingi 50,000 labda au 100,000, lakini kila barua unapoipeleka, kwa sababu kila unapoitwa mahakamani kesi ya madai lazima unapewa samasi ya kupeleka kwa mdai wako, lakini ukienda unaomba 5,000, unakuta hata ile hela yako imepotelea kwa ajili ya kumpa mwenyekiti wa mtaa, inapungua na kwa na kazi. Ujumlisha nauli ya kumpelekea lazima akupe, anakuambia ni nauli. Sasa mtaa ni huo huo, mnaishi mtaa mmoja, hiyo nauli anapanda anakwenda wapi? Angekuwa anaenda Mwanza sawa, nigharamie nauli, lakini mtu yuko pale pale anakuambia polisi na mahakamani barua ni shilingi 5,000. Hali ya sasa ni ngumu, shilingi 5,000 watu wengine kwenye familia wanakula kwa muda hata wiki moja wanatumia kula chakula. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa maisha na hali ile, watu wengine wakishindwa kupata haki zao kwa sababu ya kukosa fedha. Wengine wanakuta wanakaa polisi, mtu anaona kwamba atamdhamini, nitatoa kitu gani, nitatoa wapi hela kwenda kumdhamini? Kwa sababu unapoenda kumdhamini mtuhumiwa, kwa mfano polisi, lazima mwenyekiti wako wa mtaa akutambulishe kwamba wewe ni mkazi wa eneo fulani, ninamtambua, apewe huduma anayoitaka. Sasa unaenda kuomba shilingi, unaenda kupewa shilingi 5,000. Muda mwingine watendaji wanasaidia, watendaji wa mtaa wanasaidia kutoa hizo barua, lakini unakuta kutokana na majukumu mengi walionayo hawezi kukaa amesimama tu hapo hapo kwa kweli mtu mmoja, na kwa mambo maana na vikao vingine vya serikali na vitu vingine vya kijamii anafanya. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanashindwa kupata huduma stahiki wenye viti wa mitaa kutokana na uelewa walionao wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo tunakoelekea sasa uchaguzi huu wa sasa hivi wa serikali za mitaa mwaka 2024, wakachaguliwa viongozi bora wenye sifa ambao wapo wanaoweza kufanya kazi kwa maslahi ya wananchi na kuendeleza uchumi wa taifa hili kutokana na kanuni, taratibu na sheria zinavyowataka, lakini sio kutanguliza pesa. Nadhani kutokana na labda ni kutokana na kwamba sasa mimi niombe serikali iandae utaratibu fulani wa kuwa inatoa posho kwenye viti wa mitaa ili kuondoa kero kwa wananchi ya kuombwa pesa. Pesa imekuwa ni changamoto. Huwezi kupata muhuri wa mwenyekiti bila kuwa na pesa. Kwa baadhi ya mitaa huwezi kupata.
Yaani ukienda, yani ile ni lazima upate, lazima utoe hela. Wamama sasa kuna wamama wanapata mikopo pia, lazima ukitaka barua yako ya mkopo unaenda kukopa mkopo, mkopo wenyewe hujapewa, lakini ili mwenyekiti wako akusainie ile barua ya makazi lazima naye umpe hela. Kwa hiyo kumekuwa na sitofahamu ya hizi hela, zimekuwa ni shida. Na kitu kingine, wenye viti wa mitaa wamekuwa ni changamoto wanaochochea migogoro ya ardhi katika mitaa, kwa sababu mtu anapoenda kuuza eneo lake au anapoenda kununua eneo, kumekuwa na bageni. Mwenyekiti anakuambia kwamba mimi bila 100,000 siwezi kununua, siwezi kusaini, na saini kwa 100,000, na saini kwa 150,000. Sasa mimi nina 300,000, mimi nina 1,200,000 nimeenda kununua kiwanja. Na hiyo ndio maana inapelekea unakuta kiwanja kimoja, ukifanya research utagundua kuna baadhi ya viwanja kiwanja kimoja hicho hicho mwenyekiti huyo huyo alikisimamia kinauzwa, lakini utakuta ameuziwa na mtu wa pili na watatu, lakini saini ya yule yule mwenyekiti. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, serikali iangalie ni namna gani italiweka ile jambo vizuri kuondoa hizi changamoto kwenye mitaa.
Na naitwa Albina Mkamara Benedicto, kwa jina la sanaa naitwa Mama wa Ensenene aka Super White. Ni mwakilishi wa kikundi cha sanaa cha Upendo Cultural Group ambao tunashughulika na ngoma za asili. Sisi kama wasanii tumejipanga, maana tumeitwa, tumepewa maelekezo, tayari tumeshapata semina ya kutosha. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuhamasisha wananchi, kila mwananchi kutambua nafasi yake na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi kama wasanii tutawakilisha vizuri, tutasimama vizuri kwa ajili ya kuhamasisha wananchi, kuhamasisha jamii nzima, wakina dada, kaka, mama, baba, ili kila mtu atambue umuhimu wake katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kila Mtanzania ana haki ya kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka. Ndio hayo tunaenda kuhamasisha katika jamii ili waweze kuelewa na kushiriki vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tangazo limetolewa, maelekezo yametolewa, umeyasikia. Unadhani ni kitu gani ambacho
Na watu ambao wajui umuhimu wa kupiga kura, na mtu anaona ni kawaida, wakichagua tayari wamechagua huyo huyo anayeenda anayefaa. Lakini mimi naweza kusema kwamba waweze kuhamasisha vizuri watu waweze kuelewa, ni mtu awe na ajue kwamba ni umuhimu wake kuchagua kiongozi anayemtaka, kwa sababu tunabakia kwenye kulalamika kwamba oh, fulani hatufai, angekuwa huyu angetufaa, lakini ni kwamba mtu hajapata semina vizuri. Wakipata semina watu wakaelewa vizuri, watafanya vitu vizuri na watachagua viongozi walio bora, sio bora viongozi.